And it's another beautiful day. Mimi tunakutana tena kwenye ENewz on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam. Asante sana kwa TTCL na mashefu ambao wametupa muda huu kuweza kurusha bonge moja la show. Right? I know you're chilling at home, you're chilling in your crib. Naweza kala uko ofisini bado hii time ENewz imekuta ofisini. Popote pale ENewz ambapo imekukuta, kama utatazama show na kuenjoy show na kuhabarika na kufahamu kuhusiana na habari tofauti za nje na ndani ya Tanzania za burudani, basi nakushukuru kwa kunipa mashavu, au sio? Anyway, asante sana kwa TTCL ambako sasa wanarahisisha jinsi gani unapata habari kwenye simu yako kupitia T-TV. Unaweza ka login right now kwenye tovuti ya TTCL ambayo ni www.ttcl.co.tz na kujiunga na huduma hiyo ni kwa shilingi 800 kwa siku, shilingi 3000 kwa wiki na shilingi 8000 kwa mwezi mzima. Usikose story tofauti za burudani kutoka hapa Bongo, ni pamoja na JB awajibu wale mashabiki waliosema kwamba eti Bongo Movie imeshuka baada tu ya kifo cha Kanumba.
Hata Bongo Flava kuna wakati ilikuwa chini kabisa, mwanzo ilikuwa juu, baadaye ikaonekana kama imelala, afu baadaye ikageuka tena.
Akademi mpya ya kuzindua vipaji hapa Tanzania imezinduliwa rasmi. So kama ulikuwa na ndoto yako ya kuonyesha kipaji chako, nitakwambia jinsi gani unaweza kupata nafasi ya kushine.
Exclusive.
Nilikuwa nimepanga 2018 niende hija, lakini Allah akasema yeye ndo anopanga, kwa hiyo kaniambia nenda leo.
Right, hii ni ENewz on EastAfricaTV, time ya KKM kutoka katika mitandao. Unakumbuka one time tulirusha bonge moja la exclusive interview kutoka kwa Mr mwenyewe, namzungumzia Papi Nation Hemedi PhD ya Mita Bachan wa hapo Bongo, but mwisho wa siku akaja mwenyewe akakiri kwamba alikuwa anategemea mtoto, na this time tunampa shout out, tunampa hongera kwa mara ya kwanza. Hemedi PhD ni baba, amepata mtoto na amepost kwenye Instagram yake katoto fulani hivi kama kamelala afu kameshika kidole, kinaweza kawa ni cha babake au ni cha mama yake, lakini ameshika kidole. So ni basically njia ya Hemedi PhD kutuambia kwamba amepata mtoto wake na amezaliwa salama basi. So anyway, kupitia ENewz ya EastAfricaTV tuliokuwa wa kwanza kabisa kukupa info kwamba Hemedi anategemea kuwa baba, anategemea mtoto wake wa kwanza. Pia tunakupa info kwa mara ya kwanza kwamba amepata mtoto. Shout out Hemedi, karibu to the fatherhood, au sio? Yeah, issue ya pili ambayo ina trend sio tu hapa Bongo lakini pia Kenya na Uganda inamhusu Miss Bossy mwenyewe, namzungumzia Vera Sidika ambaye hivi karibuni alikuwa hapa Bongo. Hii ni picha ambayo inamuonyesha before na after. Of course ameshawahi kuongea kwenye Friday Night Live akasema kwamba alipitia mambo mengi sana kujibadilisha ilikuwa alivyo kwa sasa. So kama hujai kumuona Vera Sidika alivyokuwa before, hebu angalia hii picha, you'll get the direct picture ni kitu gani ambacho tunachokizungumzia tunapomaanisha before and after, okay? Hiyo hapo. So unamkubali Vera Sidika yupi, wa zamani au wa sasa hivi? Ni kwa mpango wako mwenyewe. Hizo ni KKM kutoka katika mitandao, what's trending hapa Bongo. Na kurudisha nyuma kidogo, ni time ya shorts back, tunaangalia zile story ambazo zilikuwa ni kubwa kwenye habari za burudani siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita.
Hii ni ENewz Short Back. Agasti 31 mwaka 2014, jike la Simba lilifedheheshwa kwa kutulizwa na watoto wadogo. Isha Mashauzi alijikuta kwenye wakati mgumu baada ya kuvamiwa na kundi la majambazi akiwa nchini Kenya. Tukio hilo lilitokea katika hoteli moja Mombasa, ambapo vijana hao walimpukutisha kila kitu alichokuwa nacho na kumwacha na makeup zake tu usoni. Vijana hao walimbananisha mteja mmoja baada ya mmoja, wakiingia kila chumba. Hawakujali Isha alivyojaliwa mwili, walimtuliza na akatulia tuli. Ile mipasho yote ilimuisha na akasahau vichambo vyote vya Tandale kwa Mtogole. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Kwa ulivyonitesa mimi moyo uliumia, kwa kuwa sina nguvu kushindana na wewe, nikaapa mimi sitakuja pena tena, ukafanya kila njia mimi niumie.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Exclusive.
Yes, sababu endelea kuifuatilia ENewz kupitia EastAfricaTV na bonge moja la exclusive story kwa ajili ya wewe mpenzi wa muziki wa taarab, lakini pia wewe mpenzi wa mastaa tofauti wa muziki hapa Tanzania. Kama unakumbuka, wiki chache zilizopita Mzee Yusuf alitangaza rasmi kuweka muziki pembeni na kufanya masuala ya kimungu. Well, leo kupitia ENewz na bonge moja la exclusive story kuhusiana na hatua nyingine ambayo ameamua kuifanya kwenye maisha yake. Mzee Yusuf amesafiri leo asubuhi tarehe 31 mwezi wa 8 2016 kwenda Maka kwa ajili ya kuhiji nchini Saudi Arabia. Hii ni hatua kubwa ambayo ameifanya Mzee Yusuf kuonyesha wazi kwamba amebadilisha maisha yake. Tulikutana naye kwenye kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Kambarage Nyerere na alikuwa na haya ya kusema kuhusu safari yake.
Tunakwenda hija. Tumekwenda kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sote tumeitwa kule, na ikiwa vizuri ukienda madhari una uwezo. Hii ni nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu, na ni nguzo kubwa, ni nguzo ambayo ukiitekeleza umefanya kitu kizito sana. Kwa hiyo na mimi nimekuwa miongoni mwa watu hao, biidhnillah tukatekeleze yaliyokuwa sahihi kule ili tukubaliwe kila kitu. Kwa hiyo hii ni nguzo ambayo inatufunza kitu kikubwa sana, kusimamisha pia dini ya Kiislamu kwa usahihi kabisa.
Mara ngapi unakuwa kwenye safari kama hii?
Ndo mara yangu ya kwanza, wallahi sijawahi kufika, ndo mara yangu ya kwanza, na inshallah iwe ije nyingine nyingine, isiwe ya mwisho inshallah. Lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua, yeye ndo anochukua na yeye ndo anotoa, kila kitu kapanga yeye, ndo mwenye mipango, ndo mwenye maamuzi. Lakini tuombe inshallah nirudi nifanye na nyingine inshallah.
Ilikuwa ni dream yako, ni ndoto yako kwenye mipango yako ya maisha, ipo siku kwenda hija?
Yeah, nilikuwa nimepanga 2018 niende hija, lakini Allah akasema yeye ndo anopanga, kwa hiyo kanambia nenda leo.
Pia wakati unafuatilia story hii tulikutana airport na baba mzazi wa Mzee Yusuf, naye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza nimefurahi kwamba ameacha kuimba mambo ya taarabu. Kwa sababu unajua yale ni ujana, ujana tu unatafuta hela, kaona kaamua basi kuimba, namtakia heri na fanaka na mambo mengine atakayofanya. Kwa sababu sio baada ya kuimba ilikuwa amaliziki tu. Kwa sababu kuimba ni part ya maisha tu. Ingelikuwa kwa tuseme alikuwa jambazi au ingekuwa vipi karudi kwa shehe lakini kuimba tu watu kwa sababu siku alipozaliwa Nabii Isa, si Yesu, si ali malaika si walipiga matarumbeta. Kwa hivyo ngoma ni sehemu ya dunia. Kwamba ingelikuwa Mungu hataki watu waimbe wa nini, asingefanya watu wakawa na fani. Yeye ni kipaji kaacha kipaji cha kuimba, atapata kipaji kingine. Mamaliza habari.
Tulizungumza na mke wa Mzee Yusuf, namzungumzia Leila Yusuf, kwa sasa yeye ndo amebaki kwenye taarab.
Yani imekuwa ghafla, lakini pia ameweza kufanya kitu ambacho si rahisi kukifanya kwa kuacha kazi ya mziki na kumrudia Allah. Mwenyezi Mungu amjalie na sisi pia tujalie tuweze kuwa kama yeye.
Tutegemee karibuni hapa na wewe utaenda kuacha muziki?
Yeah. Nitaacha muda ukifika na mimi wangu nitaacha inshallah. Na mimi Mungu atanijalia inshallah.
Okay. Juzi mmezindua albamu yenu ya DVD ambayo ndani yake mzee yupo, lakini mzee alisema hataki kazi zake zionekane, hataki vitu vyote viendelee, biashara yote ya muziki, lakini mmezindua jahazi. Hii inaashiria nini?
Tumezindua kwa sababu ni vitu ambavyo aliviacha. Kwa hiyo tumemalizia kusema kweli. Tumemalizia kwa sababu ile ilikuwa ndani ya programu yake ya kuzindua na ile video kutoa, kwa sababu na yeye kafanya. Kwa hiyo tumezindua kwa sababu aliacha na itakiwa lazima tuizindue.
Basi endelea na ENewz on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kwa wewe ambao umenipa muda wako right now, unaitazama show, una enjoy show popote pale ulipo, Mwanza, Moshi, Arusha, Kagera, Shinyanga, wherever that you are right now, Tanga, Mtwara, unaangalia show right now, I give you shout out on that, right? Yes, najua umesema right. Check me out right now kupitia facebook.com/eatv.tv, Twitter pia at EastAfricaTV. Muda kama huu, JB ni miongoni mwa waigizaji Wakubwa wa filamu hapa Tanzania, ambaye hivi karibuni kupitia Instagram yake alisema sio tu kwamba atakuwa anaigiza filamu, lakini pia atakuwa anatumia muda wake mwingi kinoma kudirect, kuongoza filamu kwa sababu tayari ana uwezo huo, right? Well, kupitia ENewz tumekuwa tukipata comments tofauti za mashabiki kuhusiana na filamu za Bongo kushuka baada ya kifo cha the greatest, namzungumzia legendary mwenyewe wa filamu hapa Tanzania, Steven Kanumba. So ENewz iliongea na JB na kumwambia una mtazamo gani juu ya baadhi ya mashabiki kuamini kwamba Bongo Movie imeshuka baada ya kifo cha Kanumba. Alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza watu nataka waelewe kitu kimoja. Kanumba ni mwigizaji ambaye hata mimi nilikuwa nampenda, ni mwigizaji mzuri, anaweza kweli, ni mwigizaji ambaye amethubutu, amefanya vitu vingi kwa wakati wake, ana heshima, kila mwigizaji anamheshimu. Sina shaka kwenye uwezo wake wa uigizaji, lakini kila mtu ana test yake. Ukimwangalia Ray ana test yake, ukimwangalia Rich ana test yake, ukimwangalia Cloud 1112 ana test yake. Mwenyezi Mungu alivyoumba watu ameweka kila mtu ana uniqueness yake, kila mtu ana namna yake. Sawa sawa. Sasa tukisema kwamba Kanumba alivyofariki na Bongo Movie imekufa, mimi nakataa. Nakataa tu kwa kusema kwamba Bongo Movie inapita katika hali ambayo tasnia nyingi imepita. Tulikuwa na waigizaji, wachekeshaji ambao ilikuwa ikifika muda watu wote wanakaa katika TV. Lakini ilikwenda wale watu wakapunguzwa, yani ile wingi wa watu kuwepo katika TV ikapungua. Si kwamba uigizaji wao umeshuka, sasa hivi ndio wanaigiza vizuri kuliko mwanzo. Ni kwamba inafikia kipindi watu wanataka kibadilike kidogo, ama watu wanataka change. Kulikuwa na mziki wa dance zamani, ilikuwa saa 3 saa 4 majumba yamejaa, lakini sasa hivi ni tofauti. Kulikuwa na tamthilia zile Isidingo, sijui nini sijui nini, zote unazijua. The way zilivyokuwa zinaangaliwa zamani na sasa hivi ni tofauti. Watu hawaangalii kwa upande huo, wanaangalia labda nyingine kidogo, wanaangalia hivi, wanaangalia hivi. Kwa hiyo katika tasnia zote hizi kipindi hiki lazima kipitwe. Hata Bongo Flava kuna wakati ilikuwa chini kabisa, mwanzo ilikuwa juu, baadaye ikaonekana kama imelala, afu baadaye ikageuka tena. Tunapita katika kipindi ambacho sasa Bongo Movie itakuja kuwa juu sana, lakini kitu chochote kabla hakijapanda juu kama ndege kinabidi kichukue kasi sana kwa chini, then ki take off. Sasa wakati huu wa kuchukua kasi hapa kunakuwa kama imelala. Kulala kwake ni kwamba kuna kitu kinafanyika ili mabadiliko yatokee. Na nataka kukuambia kitu kimoja, Bongo Movie haiwezi kufa, ila kama sisi tukishindwa kuleta mabadiliko, kuna wengine watakuja wataleta mabadiliko, wataendelea. Ni kama kwenye Bongo Flava ilivyo, kipindi kile imelala, kuna watu walilala nayo wakafa nayo, wengine wakafanya nini, wakaibuka nayo, na Bongo Flava sasa inafanya vizuri. Na Bongo Movie pia kipindi hiki ambacho inaonekana imelala, kuna watu either watakuja watainyanyua na sisi tutakuishia hapa hapa, ama sisi tutainyanyua itakwenda, ama baadhi yetu watanyanyua, wengine watalala. Hiki kitu lazima kitafanyika hapa.
Kuomba uwache kunisumbua.
Huyu ni dada yako kabisa.
Kwa sababu huyu ndo anayekuzozoa.
Tutakorofishana ndeko, tutakorofishana kweli, nakwambia ukweli.
Kwa sababu nisije nikatoka humu nikaja kuharibu mambo mengine hapa.
Umefika katika mikono salama.
Kwani Ulaya hawatambiki?
Ni uchawi, kwa sababu hata vitabu vya dini vimekataza, ni uchawi.
Yes, tuendelea na ENewz on EastAfricaTV. Jaji wa Dance Mia Mia Kalila ameanzisha academy ya kuibua na kukuza vipaji vya sanaa hapa Tanzania. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu alikuwa Petro Lyatuu ambaye yeye ni mkurugenzi wa mipango na sera katika Wizara ya Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo.
Kwa jambo hili jema na kuona umuhimu wa kuendeleza vijana wenye vipaji ili kazi zao ziwe na ubora wa kitaifa na kimataifa. Hongereni sana. Leo hii niko hapa ili kuona kituo hiki ambacho kinazinduliwa kinakwenda kuwawezesha wasanii kitaaluma na hivyo kuimarisha tija katika utendaji wa shughuli za sanaa ambayo manufaa yake si tu yatakuwa kwa wasanii bali pia kwa taifa zima kwa ujumla, kama ambavyo nimekuwa nikizungumza nikirudia mara, mara kwa mara. Katika kutambua mchango wa sanaa na ubunifu katika kuzalisha ajira na katika ukuaji wa pato la taifa, serikali imepanga kutekeleza masuala mbalimbali kupitia mpango wa miaka 5 wa maendeleo Yaani 2016, 2017, 2020, 2021, ikiwa ni pamoja na kukuza uwekezaji katika tasnia ya sanaa na ubunifu pamoja na kulinda kazi za wasanii ili waweze kunufaika kikamilifu na jasho lao. Nafahamu mambo haya ya wasanii kuibua kazi zao na vitu kama hivi. Kwa serikali katika mpango wake wa miaka 5, moja ya maeneo ambayo itajikita ni kuhakikisha kwamba wasanii wananufaika na jasho lao.
Maanake watu wengi wanapendaga kufanya assumption kwa kule alipokuwa, anasikia kuna kitu lakini anajenga mawazo ambayo hayana uhalisia wa ile sehemu anayokuja. Watu wengi hawapendi kuja sehemu kama hizi, especially vijana wa Kitanzania. Tuna watu wengi kutoka nchi nyingine ambao vitu kama hivi vikianza wanakuwa na mwamko wa haraka sana. Lakini tunawakaribisha Watanzania, vijana waje. Tuna mambo ya kujifunza, tuna mambo ya kuwafundisha. Kuna hiyo www.unleashedafrica.com. Akiingia mle ndani, anachagua Unleashed Academy for Performance Arts and Leadership. Ataona logo tofauti, abonyeze kwenye logo hii. Ndio utaingia mle ndani. Utaona contact zetu zote zitakuwa mle ndani, program zetu zote zitakuwa mle ndani, vision yenyewe itakuwa mle ndani, information yoyote ambayo utakuwa unayohitaji utakuta mle ndani. Na kama kuna kitu mle ndani ambacho hakijibu swali lako, tafuta contact zetu utatupata. Na pia unakaribishwa hapa.
Okay?
Ndio.
Hapa wapi?
Hapa tuko Mikocheni B, karibu na kwa Mwinyi. Ndio.
Asante sana. Mimi nashukuru. Labda lako la mwisho ungependa kuambia nini watazamaji wa EastAfricaTV na ENewz?
Watazamaji, ningependa kuambia kwamba sanaa Tanzania inaenda kubadilisha dunia.
Yes, ni time ya cheche kwenye ENewz on EastAfricaTV. Tumeangalia wasanii wa hip hop, tumeangalia wasanii wa rap, tumeangalia wasanii wa muziki wa dance, taarab of course, lakini pia cheche huwa inagusa mameneja, right? Lakini pia cheche huwa inagusa ma hype man. So huyu jamaa ni hype man mkubwa wa club moja hapa Dar es Salaam, lakini pia ni manager wa Snura. Yes, Snura Mama Chura, Snura wa Majanga, namzungumzia HK. Na leo ni zamu ya nani kwenye cheche? Ni zamu ya HK.
Kwa mtaani labda cha kumshauri HK ni kwamba kubezi labda kwa vijana wa mtaa huu ambao wanahitaji msaada kama anavyowasaidia watu wengine, akifanya hivyo itakuwa big up.
Si wengine tupo hapa mtaani, lakini hatumfahamu kulingana kusema akai karibu na sisi vijana, tunakuwa tuko mbali naye. Kwa hiyo tunaona kama ni tabu sana. Endapo tungekaa naye karibu, tungepata sapoti ambayo tungeweza labda kumchangia chochote kile ambacho tulicho nacho, ili na sisi vijana tupate changamoto.
Yeye ni jirani yetu na kijana mmoja ambaye mzuri, anatuwakilisha vizuri, yani tunaishi naye vizuri, na ni mtu mmoja ambaye anashiriki kwenye matatizo yote, kama msiba, kuwe na harusi, lazima ajue kwamba hapa kuna nini. Chochote anachokiona yeye lazima aje aulize, jamani, hapa vipi, mko poa na nini? Kwa ufupi, yani hatuna matatizo naye.
Kama manager kuna wasanii kibao hapa. Hilo ningependa tu nitoe ombi kwake hapa mtaani kuna wasanii kibao. Actually kwamba angejitahidi kuwa karibu kidogo na sisi, kapata kutusapoti, tunaweza. Sio mpaka hao, hata sisi wenyewe tunaweza.
Ni kijana yani ni mzuri sana tu katika kushirikiana mambo fulani ya katika jamii na kila kitu.
Yes, Sana kwamba umefuatilia show leo, right? Ni ENewz on EastAfricaTV. Endelea kutufuatilia via Twitter at EastAfricaTV, Facebook, facebook.com/eatv.tv, right? Endelea kutuma picha zako pia na video zako kwa ajili ya Hala 5, right? Ni kupitia 0787633313. Kama vipi, asante sana pia kwa TTCL Generation T Solved. I'm out.
Yo, bwana, mimi ni Platinum Diamond, mtoto la Kimanyema 3D D3 Monde bin Laden Chibu D Chibu D Simba Young Original sio Z toka WCB Wasafi. Unatazama ENewz, hakikisha unapata habari zote kutoka hapa.
Oh, niaje kama kawaida kinawaka tena kupitia ENewz Hala 5. Naitwa Matthew Kibageta wa Tabata. Hala 5 nazidondosha kwa mke wangu Hilda na mwanangu Gabriel. Yusra Saidi mtoto wa Witness Msuya. Na hapa hai wapenzi wote wa EATV haswa ENewz. It's me Jose Roma Cashman Entertainment and shout out to everyone ambaye anaangalia ENewz. Usio so endelea kutuma picha na video kali kupitia enews@eatv.tv na namba ya WhatsApp hapo chini. Alafu kesho itakuwa zamu yako kung'aa kwenye kideo kupitia Hala 5. Ebana, usilengeshe pembeni. So kama vipi, piga hashtag muda wako. Noma Jamal.
ENewz.